Sasa tukaangalie dalili chache ambazo zinaweza kukusaidia kutambua kwamba hauioni njia. Dalili ya kwanza ni pale unaposhindwa kusonga mbele kwa sababu ya majaribu au vikwazo vilivyo mbele yako. Ukiona vikwazo au majaribu alafu yanakufanya ushindwe kusonga mbele, hiyo ni dalili ya kwamba huoni njia. Kwa sababu vikwazo na majaribu sio kitu kibaya machoni pa Mungu, ni kitu kizuri. Kwa nini? Kwa sababu unapoona njia utaona ule mwisho. Kwa hiyo majaribu hayawi tena kizuizi, yanakuwa fursa ya kufikia kesho yako. Dalili ya pili ni pale moyo unapoinama, unapochoka na unajikuta huwezi kuinuka na kuendelea mbele. Ukishaona huwezi kuendelea mbele, ufahamu ya kwamba hiyo ni ishara ya kwamba huoni njia. Kuna jambo limejitokeza likakusumbua, ukapambana nalo, ukapambana nalo, lakini huoni matokeo, na muda unasogea, utakata tamaa, utachoka. Na hiyo ukishaanza kuona hiyo hali ya kuchoka, ujue huoni njia. Lakini leo naomba nikukumbushe kuwa Mungu wetu hufanya njia na kuleta suluhisho wakati ambapo wewe unaona kabisa kwamba hakuna njia tena wala hakuna suluhisho. Mungu hufanya njia. Nini cha kufanya pale unapokosa kuona njia? Cha kwanza, usiangalie unayopitia wala usiyatafakari sana hayo. Hii inakusaidia kumpa Mungu nafasi ya kukuonyesha njia. Lakini la pili, usiangalie kushindwa kwako wala usitafakari hali hiyo ya kushindwa. Wewe mwangalie Mungu. Unapoacha kutafakari kushindwa, unapoacha kutokuipa nafasi kushindwa kwenye moyo wako, unamruhusu Mungu kukuonyesha njia. Usiambiwe jambo fulani kwamba wewe uliwezi, nawe ukaamini. Kumbuka kile kitabu cha Marko 9:23, Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Kwa hiyo unapomwamini Mungu kwenye maisha yako, hautawaza habari ya kushindwa, hautawaza au kuangalia yale mambo magumu unayopitia, bali utaangalia neno linasema nini katika hayo mazingira unayopitia. Na siku zote unapoanza kumpa Mungu nafasi kwenye moyo wako, uwe na uhakika Mungu atafanya njia. Na kweli Mungu hufanya njia pale anapopewa nafasi katika maisha ya watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akutunze, na pale ambapo huoni, Mungu akupe kuona, na pale ambapo uliinama, Mungu akupe kuinuka tena katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli akubariki. Mungu wa Ibrahim akubariki.
Akutunze, akupiganie. Amen.